Mwana kondoo ameshinda.
Tumfuate.
Tumfuate.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Amen.
Sante kwa mnaotufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Sante kwa nyinyi ambao mmekusanyika asubuhi ya leo. Leo ni siku ya tatu, tunaendelea na somo letu, na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena asubuhi njema, siku hii ya tatu. Tunasema asante Mungu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako ambazo zimekuwa mpya kila itwapo leo. Ndio maana hata asubuhi ya leo tumeamka, tumekuwa wazima na umetupa kibali cha kuwemo hekaluni mwako kwa ajili ya maneno yako ya uzima. Sante Mungu kwa ajili ya muujiza huu. Sante Mungu kwa ajili ya rehema hii. Sante Mungu kwa ajili ya fadhili hizi. Hata sisi tumekuwa miongoni mwa watu ambao tumeamka asubuhi ya leo tukiwa wazima. Zaidi umetupa upendeleo wa kuamka nawe asubuhi ya leo. Sante Mungu kwa ajili ya wana wako ambao Bwana wamo katika hekalu lako katika ushirika huu wa Tabata Moravian. Sante kwa ajili ya watumishi wako ambao wanatufuatilia kupitia vyombo mbalimbali, iwe ni mitandao ya kijamii. E Mungu, wote kwa umoja wetu tunapomoka chini ya mkono wako ulio hodari, tukihitaji uongozi wako asubuhi ya leo. Tunakutegemea, tunakuhitaji Bwana. Na asubuhi ya leo tumekuja kwa ajili ya kupata chakula cha uzima ambayo ni taa, ambayo ndio uzima wetu. Neno lako Yesu tunaomba litujae mioyoni mwetu asubuhi ya leo, ili likatupe nguvu ya kutembea, likatupe nguvu ya kusimama, likatupe nguvu ya kushinda. Zaidi Mungu, likatuandae kwa ajili ya safari ya kuja kwako, katika jina la Yesu, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaendelea na somo letu na mada yetu haiko mbali sana na mada ambayo tumekuwa tukiendelea nayo toka siku ya Jumatatu. Na leo tutapata nafasi ya kuchambua kitabu kimoja tu, kitabu cha Nehemia. Kwa leo katika somo letu hili tutachambua kitabu cha Nehemia kwa muktadha wa kichwa cha somo ambacho tumekuwa tukiendelea nacho. Wengi tunafahamu kitabu cha Nehemia, tumekisoma, tumerudia mara nyingi. Ni kitabu kinachoelezea habari za Nehemia, jinsi ambavyo alikwenda kujenga ule ukuta wa Yerusalemu ulivyokuwa umebomoka. Lakini pia inazungumzia safari ya wana wa Israeli walipokuwa wakitoka uhamishoni Babeli kurudi katika makazi yao, hii ikiwa ni awamu ya pili. Kitabu cha Nehemia ni kitabu kizuri sana. Leo ndicho ambacho tutakuwa tukikichambua. Mungu yeye mwenyewe anakuwa ameamua juu yako, ila Mungu anazipitisha hizo baraka kupitia kwa mtu mwingine. Ndio huyo unatakiwa umtambue wewe. Sasa Nehemia hapa tayari na mfalme wamekwisha kutambuana. Nehemia anajua kwamba mfalme ndiyo anayetakiwa kunipa mimi ruhusa ya kuondoka kwenda huko. Lakini sasa sikia Nehemia anachokifanya. Ukisoma ule mstari wa 4, ndipo mfalme akaniambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Kwa mfalme sasa amemtambua Nehemia kwamba ana shida, ana tatizo. Anamwambia, una haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamuomba Mungu wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Nehemia amepewa hiyo nafasi ya kumweleza mfalme, lakini jambo la kwanza anamuomba Mungu wa mbinguni, kwa sababu anajua hii connection nayoitafuta ni Mungu mwenyewe ameiweka. Sijui kama unanielewa. Amepewa nafasi, una haja gani? Nieleze shida yako ni nini? Kabla hajamjibu mfalme anasema nalimuomba Mungu wa mbinguni. Sasa mara nyingi sisi huwa tunakosea. Umepewa nafasi, umepewa connection, unaambia haya, sema unataka nini? Yaani ile hata sekunde moja unatakiwa umwambie Mungu wa mbinguni, e Mungu, nimepewa hii nafasi, ninaomba hili ambalo nitakalolitamka hili likawe ni sawa sawa na vile ambavyo unataka wewe. Kwa unampa Mungu nafasi ya kwanza, humuinui mwanadamu. Kwa hapa Nehemia akamuomba kwanza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini ukiangalia pia mstari wa 3, nikamwambia mfalme na aishi milele. Hapa Anampa heshima yake mfalme, anamthamini mfalme, lakini kabla hajasema anamuomba Mungu. Kwa kuna vitu viwili hapa unapopewa nafasi ya namna hiyo. Kwanza, tambua na heshimu nafasi ya yule mtu ambaye Mungu anataka kupitisha hizo baraka kwako. Lakini unapoendelea, tambua kwamba ni Mungu ndiye ametengeneza huu mlango. Kwa namna hiyo huwezi kukwama. Namna hiyo huwezi kukwama hata siku moja. Lakini mara nyingi huwa tunashindwa kubalance kati ya hivi vitu viwili, kumpa Mungu utukufu, lakini pia kuheshimu nafasi ya mtu ambaye ndiye anayetengeneza hilo daraja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kweli mimi nikaingia kwenye maombi kwamba Mungu, ninaomba sasa unipe nafasi nirudi tena kuhudumu kwenye madhabahu ya Tabata. Ni muda mrefu sijahudumu pale. Nikaingia kwenye maombi kwa sababu Mungu, natamani kwenda kuona ile madhabahu mpya waliojenga, nikahudumu mahali pale. Kweli naingia kwenye maombi. Si ndio hivyo eh? Sijawahi kusimama kwenye ile madhabahu, ninaiona tu kwenye picha. Mungu nipe kibali nikasimame kwenye madhabahu ya Tabata, nami nikawa ni mojawapo ya kusimama kwenye madhabahu nzuri hii ya Tabata. Kweli naingia kwenye maombi. Lakini ili nisimame hapa, kuna kuhani wa mahali hapa. Sijui unanielewa? Kwa lazima niseme, Mungu, ninaomba unikutanishe na moyo wa kuhani anayechunga madhabahu ile, ili maombi yangu ya kwenda pale yakapate kibali machoni pako. Ninaomba kuhani Mahembo. Kwa lazima uombe. Kwa ninapopata nafasi hapa sasa, nasema unajua nilimuomba Mungu wangu akanipa nafasi ya kuhudumu pale Tabata. Hakika bila Mungu wangu nisingepata nafasi hiyo. Ni sawa, lakini kuna nafasi ya pili. Lazima niseme, Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya Pastor Mahembo ambaye amenipa kibali cha mimi kusimama mahali hapo. Sio kama mnanielewa? Yaani hiyo ndio balance inayotakiwa. Yule ambaye amekupa nafasi lazima umpe heshima yake, kwa sababu bila huyo Mungu asingepita kwa huyo ambaye anakufungulia mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haya ni mambo ya muhimu sana, lazima tuyajue. Sasa ndipo mfalme alipomwambia una haja gani? Nikamwambia mfalme, ukiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga. Kwa hiyo unaona, nikipata kibali machoni pako. Huyu ni mfalme, lakini mission alionayo ni ya Mungu mwenyewe, lakini anayetoa kibali ni nani? Ni mfalme. Kwa hiyo siku zote usisahau kuomba, usisahau pia kumheshimu, kumuinua yule anayekupa kibali cha wewe kuondoka kwenda kutenda jambo fulani. Mnanielewa watumishi wa Mungu? Mnanielewa watumishi wa Mungu? Mnanielewa watumishi wa Mungu? Mara nyingi sana huwa ukifika mahali huwa unasahau daraja linalokuunganisha. Iwe katika mambo ya kiroho, iwe katika mambo ya kawaida tu ya nyumbani, iwe mahali pa ofisini, mahali pa kazi. Unaweza kuwa unafanya kazi chini ya mtu, lakini yuko bosi wa juu sana ndo anayetoa maamuzi, ukasahau kwamba huyu immediate bosi wako ndio pia ana nafasi ya wewe kukuvusha kwenda hiyo hatua nyingine. Sasa mara nyingi watu wengi wanasema nimeshaongea na mkubwa wako, anamdharau yule mtu wa katikati, asijue kwamba yule mtu wa katikati ndio ambaye amepewa nafasi ya kutoa kibali cha wewe kusogea hiyo hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukishapewa kibali sasa unaondoka sasa kwenda kutekeleza hilo jambo. Huko sasa ndio unakutana na watu ambao aidha wanakudharau sasa au wewe unaonyesha dharau kwao. Sasa tuanze kutembea na somo letu sasa. Jambo la kwanza, watu huwa watahuzunika. Yaani kitu chochote kizuri unapotaka kukifanya wewe kwa ajili yako wewe au kwa ajili ya ndugu zako au kwa ajili ya familia au kwa ajili ya huduma yako, Wale watu wanaokutazama, kitu cha kwanza watahuzunika. Hebu tuone kitabu cha Nehemia ile sura ya 2 mstari ule wa 10. Hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli. Kwa jambo la kwanza, huyu bwana anaondoka kwenda kujenga ule ukuta ambalo ni jambo jema, lakini kuna watu wanahuzunika kwa sababu kuna mtu anawatakia heri wana wa Israeli. Sasa kitu kiko hivi, yaani hata leo hapa ukisema kwamba nataka kuanzisha biashara ya duka hapo Liwiti, jambo la kwanza kabisa kwa watu ambao ni watu wako wa karibu, inaingia huzuni moyoni mwao. Wasema, ha, I say, ina maana atatuacha, ina maana atatupita, ina maana sasa atakuwa bora kuliko sisi. Ule uchungu, jambo la kwanza kabisa, uchungu unaingia mioyoni mwao. Ina maana mwenzetu sasa ataolewa, atatuacha sisi. Ina maana sasa mwenzetu mtoto wake anaenda kuolewa, mbona sisi wakwetu hawajaolewa? Yaani kuna mambo mengi yanaingia, ni uchungu. Jambo la kwanza. Kwa hiyo inabaki ule uchungu, mwenzetu anasafiri, yani jamani, yani ule uchungu unawaingia watu. Hapo hawajui kwamba utafanikiwa, hufanikiwi, una uwezo wa kufanya, huna uwezo wa kufanya. Kinachoingia ni uchungu mioyoni mwao. Na ndivyo Sanbalat, Muhoroni na Tobia waliingiwa na uchungu mioyoni mwao. Lakini wewe ukiona unataka kufanya jambo alafu watu wanaingiwa na uchungu, wakati wewe kwako hilo jambo ni la heri, unatakiwa ufanyeje? Sikiliza alivyo wajibu wao yule bwana. Tuangalie ule mstari wa Nehemia 2 hiyo hiyo, mstari wa 20. Tuanzie mstari wa 19. Sasa hapo wamesha kudharau, wameshapata uchungu kwamba hivi itakuwaje? Mbona huyu anatuacha sisi? Ina maana mstari wa 19. Lakini waliposikia Sanbalat Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walitucheka wakatudharau. Mwanzoni pale wamepata uchungu, hawajui kwamba unaweza au uwezi. Yaani unasema tu mimi nataka kuanza biashara ya kwenda China. Yaani jambo la kwanza, ina maana huyu sasa atakuwa ni mfanyabiashara mkubwa, ina maana atatuacha. Yaani ule uchungu na waingia. Wakiona sasa umeenda unakata tiketi na unaanza mipango, wanaanza kucheka, wanasema ana uwezo gani kwanza huyu wa kuanzisha duka hapo Liwiti? Hivi ana uwezo kweli? Ana mtaji? Jamani, vitu vingine si vichekesho tu. Kweli anaweza huyu? Mwanzoni pale walipata uchungu, lakini kadri wanavyoona unaanza kuyasimamia maono yako, unaonyesha kwamba uko serious, wanaanza ataweza huyu? Huyu ataweza huyu? Jamani, watu wengine wanataka tu kuchekesha watu. Hivi kweli huyu ana uwezo kweli wa kufanya hii biashara? Ana uwezo kweli wa kuolewa huyu? Kwa hawa wanasema kule mwanzoni walisikia uchungu, hawa wakina Sanbalat. Lakini hapa walitucheka wakatudharau, wakasema ni nini neno hili mnalofanya? Je, mtaasi nyinyi juu ya mfalme? Kwamba wewe unaweza ukatoka kwenye umaskini ulio nao, utaasi na umaskini ulio nao. Kweli huyu anaweza kaolewa. Kweli huyu anaweza kaanzisha huduma yake. Kweli huyu anaweza kusimama, ataachana kweli na mambo yake haya? Ataacha ulevi kweli huyu? Ataacha uzinzi huyu kweli? Ataacha uchawi kweli huyu? Hawezi. Anafurahisha tu huyu. Ataokoka kweli? Ameokoka kweli huyu? Au anajifurahisha tu. Kwa ndivyo watu wanavyoanza kukudharau na kukucheka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dharau Siku zote zipo kwa ajili ya kukukatisha tamaa. Zipo kwa ajili ya kukukatisha tamaa. Sasa ukiangalia jinsi alivyowajibu, akajibu hivi: ndipo nikawajibu nikawaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka na kujenga, lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Unaona majibu mazito haya. Anasema pamoja na kwamba mnatucheka, mnatudharau, lakini Mungu wa mbinguni atatufanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni atanipa mtaji. Mungu wa mbinguni atanipa kusimama. Mungu wa mbinguni atanilinda. Japo nyinyi mnanicheka, lakini ninalo tumaini, kwa sababu kabla sijamwambia mfalme nilipata nafasi ya kumuomba Mungu. Haleluya. Haleluya. Na haya maneno ya mstari wa 20 ni maneno yanayodumu mpaka leo aliyoyasema Nehemia. Lakini ninyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu katika Yerusalemu. Kwa sababu mnaojua ugomvi unaoendelea kwenye ule mji mtakatifu wa Yerusalemu. Wengine wanasema sisi ni wa kwetu, na wao wengine wanasema sisi ni wa kwetu. Lakini watu huwa wanarudi kwenye haya maneno aliyoyasema Nehemia kwamba sisi hapa tutajenga, lakini nyinyi hamna sehemu wala haki wala kumbukumbu. Yaani kwamba hamna, yani ndo maneno ambayo wana wa Israeli wanayasimamia mpaka leo kuhusiana na mji wa Yerusalemu, kwa maneno haya ambayo aliyatamka Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukiangalia, twende sura ya 4 mstari wa 3. Wakiona umewapuuza na hujali maneno yao na hukati tamaa, wewe unaendelea tu. Sikia wanavyoinuka sasa. Sura ya 4, Nehemia sura ya 4. Lakini ikawa Sanbalat aliposikia kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi. Kwa unapokuwa na jambo lako, mwanzoni wanakudharau, wanasema hataweza, anawezaje huyu? Hizi si ni ndoto. Wanapoona unaendelea, wanaingiwa na uchungu na ghadhabu na dhihaka juu yako. Sasa usipokuwa makini hapo, unaweza ukarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akanena maneno, akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyeje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nao yameteketezwa kwa moto? Kwa watu wanakukadilia huu mradi wanaouanza utachukua muda gani? Miaka 5 au siku moja. Wataweza kweli? Wana uwezo huo? Mbona hatujaona mahali pengine wanafanya hivyo? Wao ni akina nani? Kwa zinaingia chuki na dhihaka, kwa sababu umeanza kutimiza lile ambalo ulikuwa unataka kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa dharau huwa tu ni mlango wa kwanza wa kukuzuia wewe usiende hatua ya pili. Yaani lengo lake hasa, yani katika yale mageti ya kukuzuia wewe usitende, dharau ni geti la kwanza. Kwamba unaweza wewe, wamepita watu wengi hapo, wewe ndio unaweza ukafanya hilo jambo. Mwenyewe unavunjika moyo. Lakini wakiona unaendelea, wanaanza kukurushia dhihaka, ghadhabu na mambo mengi. Sasa ukiendelea hapa, ukisoma hapa mstari wa 3, basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu, naye akasema, hata hiki wanachokijenga angepanda mbweha angeubomoa ukuta wao wa mawe. Unaona hii dharau hii? Yaani dharau hii kwamba hata ukuta wanaoujenga mbwa akipanda tu juu yake utaanguka. Kwa yote hiyo ni kutaka kukuvunja moyo Ni kukutaka kukukatisha tamaa kwamba hicho unachokitaka kukifanya hakiwezekani, kwamba hata huyu akianzisha hii biashara itakufa tu, haitaweza kusonga mbele. Mbona kuna watu wengine tumewaona walitaka kuanzisha biashara kama hizo wameshindwa. Kwa lengo ni kukutaka ukate tamaa. Kwa katika kitu chochote unachokifanya usitegemee kwamba njia yake itakuwa ni laini, njia yake itakuwa ni nyepesi. Hapana. Lazima ujipe moyo. Ukikumbuka jinsi ambavyo Nehemia alipambana na hao watu walivyokuwa wanamvunja moyo, wanamkatisha tamaa, na lengo ni kwamba hawakutakii heri, kama tulivyosoma pale mwanzo kwamba ni nani huyu anayeitakia heri Israeli. Kwa hiyo hata wewe kuna watu hawakutakii heri. Kuna watu hawakutakii heri. Na mimi wanasema siku zote, hakuna mtu anayependa mafanikio yako. Yaani hiyo ni kanuni uijue. Hakuna mtu anayependa mafanikio yako. Na hata akipenda mafanikio yako, hatapenda mafanikio yako yamzidi yeye. Yaani hiyo ni kanuni. Hakuna rafiki anayependa wewe ufanikiwe. Basi hata ukijitahidi ukafanikiwa, usimpite yeye. Ukianza tu kumpita zinaanza nyundo. Yaani lazima utakuwa unapigwa nyundo. Ni marafiki lakini unaanza unapigwa nyundo kwa sababu unataka kumpita. Yaani mtu huwa hataki umpite. Yaani wewe ukae chini siku zote. Kwa hiyo ukilitambua hili pia linaweza likakusaidia. Ukiwa na kichwani mwako una mawazo, unaelewa kwamba watu wengi nilionao hawapendi mimi nifanikiwe, utakuwa mwangalifu sana. Na watu wengi tumeshindwa kufanikiwa kwa kutoijua hiyo kanuni. Kuna marafiki ambao ni marafiki kwa sababu tu tumekutana tumekuwa marafiki. Convenience friendship. Yaani kwa mfano, mchungaji si yuko hapa Tabata. Mchungaji yuko hapa Tabata, anaweza akawa na marafiki. Marafiki wengi tu. Lakini hao marafiki si marafiki zake wa ukweli. Sawa? Ni marafiki tu kwa sababu wamekutana Tabata. Kwa hiyo siku akija kuhama Tabata, natolea tu mfano, akapata jambo lake huko aliko, anasema nina marafiki zangu Tabata fulani na fulani, hebu ngoja niwashirikishe. Ndipo atakapojua kwamba kumbe wale walikuwa ni marafiki tu wa convenience. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao ambao ni marafiki tu, hao ndio ambao wewe unaweza ukafikiri wanataka mafanikio yako, kumbe sio. Kwa hata katika maisha ya kawaida tu unasema huyu ni rafiki yangu sana, tumeshibana sana, lakini hapana, sio rafiki yako. Ni kwamba tu kuna vitu vinawaunganisha, ndio maana mnaona kama ni marafiki. Kwa hawa watu hawakumtakia mema Nehemia. Sasa sikia mstari ule wa 4 na wa 5. Sikia e Mungu wetu, maana tunadharauliwa, ukawarudishie mashutumu yao juu ya vichwa vyao, ukawatoe watekwe katika nchi ya uhamisho. Kwa Nehemia anamlilia Mungu, anasema Mungu, tunadharauliwa sana. Yaani sisi tunajenga ukuta, mtu anasema mbwa akikaa juu ya ukuta utadondoka. Mungu, tunadharauliwa, hebu geuza hayo mashutumu yao. Kwa hiyo Nehemia alikuwa hana muda wa kujibizana nao, alikuwa hana muda wa kuhojiana nao. Yeye akipokea anageuka anamwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huna haja ya kutumia nguvu, huna haja ya kujitetea. Sasa huwa tunatumia muda mrefu sana kujitetea kwa watu ambao unajua kabisa hawa hawawezi kubadilisha kusudi ovu juu yako. Yaani wewe mtu unamueleza jambo analipinga, alafu wewe unaanza kumueleza, oh unajua, elewa. Huwezi kumuelewesha mtu ambaye hana lengo jema juu yako. Sana sana unapoteza nguvu na muda. Nehemia alishajua kwamba hawa hawataki ukuta ujengwe, kwa mimi sina haja ya kwenda kujitetea kwao. Yeye anamgeukia Mungu na kumueleza kwamba Mungu, ona tunavyodharauliwa kwa ajili ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huna haja ya kutaka ujustify kitu unachokifanya kwa watu ambao wanakushutumu. Sasa wakiona umeanza kufanikiwa, sasa jamaa anaenda mambo yake yanaenda, wakiona sasa huu sasa naona hapa anaweza kufanikiwa, wanaanza kujifanya marafiki zako, wanaanza kujifanya wako karibu na wewe, wanaanza hata kukupa ushauri. Umenielewa? Unajua pale labda ufanye hivi, ufanye hivi, kwa sababu sasa wanaanza kuona kama unafanikiwa. Na hiyo kujenga urafiki na wewe sio kwa nia ya kwamba kweli wanataka kukusaidia ufanikiwe, ni katika mkakati wa kuwa karibu na wewe ili mwishoni wakupige. Kwa sababu kanuni moja ya shetani, shetani huwa habadilishi kusudi. Yaani nia yake hajawahi kuibadilisha, ila shetani huwa anabadilisha mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna mbinu shetani anaweza akakubadilishia mbinu mpaka ukaona sasa hivi watu wote ambao nilikuwa nagombana nao wote sasa wamekuwa marafiki zangu. Yaani unajua namshukuru sana Mungu. Yaani sasa hivi kila, yani yule ambaye nilikuwa sipatani naye sasa hizi tuko naye vizuri. Ni shetani amebadilisha mbinu. Hajawahi kubadilisha lengo, ila huwa anabadilisha mbinu. Kwa wakati fulani huwa tunapumbazika, tunachukuliwa kwa sababu tunaona mambo yameanza kukaa sawa, yameanza kwenda vizuri. Kumbe kuna mama mmoja alikuwa ameolewa kule Mwanza. Yeye ni mtu ambaye aliolewa na mtu wa Mwanza huko. Mume wake alikuwa ni mtu anayemnyanyasa sana. Alikuwa ni ndugu yangu mimi yule mama. Alikuwa anamnyanyasa sana mume wake. Sana sana sana, mpaka akalazimika kurudi nyumbani. Katika utu uzima, mtu mzima kabisa. Akawa naye kanisani, mama wa Kitolano, anafanya vizuri kwenye huduma, amesimama vizuri yule mama. Na toka wakati huo mume wake hakuwahi kumjali pamoja na watoto. Akaendelea na maisha yake ya anasa huko, alikuwa ni mtu mkubwa sana kwenye majeshi huko. Baadaye yule baba ghafla akaanza kupiga simu. Unajua mke wangu, yani unajua ni shetani tu. Yani jamani, sijui kitu gani, mambo mengi mazuri. Akaanza anaongea na mke wake. Akaanza kusema jamani, inawezekana maombi tunaofanya huku yameanza kujibu kule. Mume wangu ameanza ananipigia simu. Mume wangu ameanza ananisemesha. Mume wangu hey. Yule baba akawa anakaribia kustaafu. Akasema mke wangu, unajua tumehangaika sana. Miaka yote tumeishi kwa shida, sasa mimi nakaribia kupata pension. Njoo na wewe uje upate sehemu ya kinua mgongo chako, maana tumesota muda mrefu. Kweli yule mama akasafiri akaenda kule, akaenda kukaa kama miezi mitatu au minne. Akarudi na viela, sio viela kidogo tu, lakini kumbe yule baba tayari huko alikuwa ameshakuwa na mahusiano mengine, tayari ameshapata ugonjwa. Kwa yule mama aliporudi, alirudi na pensheni na pensheni juu yake. Umenielewa? Na ugomvi wao toka mwanzo kwenye ndoa yao ilikuwa ni juu ya yule baba kutokuwa mwaminifu. Na yule mama aliondoka akasema, wewe naona lengo lako unataka uniue mimi na magonjwa. Kwa mimi bora niondoke. Kwa shetani hakuwahi kubadili lengo. Hakuwahi kubadili lengo la yule mama kufa kwa hayo maradhi, hakuwahi. Ila baadaye alivyoona aliamua kubadilisha mbinu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule mama akarudi na lengo la shetani likatimia. Kwa shetani huwa habadilishi lengo, anabadilisha mbinu. Sasa ukiangalia hapa watu wanavyoanza sasa kuwa karibu na wewe. Hebu tufungue kitabu cha Nehemia ile sura ya 6. Sura ya 6. Tuanzie mstari labda mstari wa kwanza. Tusome kuanzia mstari wa kwanza. 6:1-2. Basi ikawa walipoarifiwa Sanbalat na Tobia na Geshemu Mwarabu na adui zetu hao wengine kwamba nimeujenga ukuta, wala hayakusalia mavunjiko ndani yake, ijapokuwa hata wakati ule sijasimamisha milango katika malango. Sanbalat na Geshemu wakatuma wajumbe kwangu wakasema, njoo tukutane huko vijijini Katika nchi tambarare ya Ono, lakini wakakusudia kunifanyia mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hawa jamaa wanaona huu sasa anafanikiwa, ukuta unaendelea vizuri, wanatuma watu, bwana njoo mwambieni Nehemia aje tukutane huko polini polini vijijini huko. Kwa wewe ungeanza kusema Bwana amejibu sasa, wameniita hawa watu nikakutana nao kwenye hoteli fulani. Kumbe wanaenda kukuwekea sumu. Kumbe wanaenda kukuwekea sumu ufe, kwa sababu kusudi ndilo wanalopambana nalo. Sasa wewe hapa unaona kwamba Mungu amejibu maombi. Lakini Nehemia kwa sababu alimtegemea Mungu toka mwanzo, anasema walakini walikusudia kunifanyia mabaya. Alishtuka. Shtuka kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Shtuka. Shtuka unapoanza kuona mtu ambaye ulikuwa uendi naye sawa sawa kabisa na uliona toka mwanzo kusudi lake lilikuwa ni baya. Shtuka. Sasa Nehemia akafanyeje? Sikiliza mstari wa 3. Nami nikatuma wajumbe kwao nikasema, hii ni kazi kubwa ninayoifanya mimi, hata nisiweze kushuka. Mbona kazi ikome hapo nitakapoiacha niwashukie? Nehemia akasema mimi niko bize jamani, hii kazi ninayofanya ni ngumu, ni kubwa, nikitoka tu hapa kazi itasimama. Kwa akatuma wajumbe, kawaambieni hivyo, mimi nimetingwa, niko bize. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nehemia alikuwa smart. Nehemia alikuwa smart. Unaona? Sasa wakiona umekomaa, bado umekataa huu wito, wanatafuta mbinu nyingine. Yaani sio kwamba mambo yameisha. Ngoja tuendelee pale tusome tena. Nao mstari wa 4, nao wakaniletea maneno kama hayo mara nne. Mara nne. Yaani maneno kama hayo hayo kwamba bwana njoo tukutane. Kwa hiyo walikuwa wanabadilisha tu mahali. Labda kama hujapenda tukutanie Manzese, basi njoo safari tukutanie Posta. Njoo basi Posta pale kwenye ile hoteli nzuri tukutane. Nehemia akakataa. Basi labda Posta ikubariki, basi tukufuate huko kwa Tabata. Sisi tutatumia mafuta yetu kila kitu, basi tukutane huko kwa Tabata. Akakataa. Basi chagua wewe tukutanie wapi? Chagua wewe tukutanie wapi? Akasema napostaki, niko busy. Mara 4. Mwingine ungesema ila watu wa jamani wameomba sana. Sasa itaonekana hata ni vibaya, itaonekana kama ni mimi ni mjeuri. Ngoja tu niende. Kumbe ndio uangamivu wako. Kumbe ndio uangamivu wako. Na watu wengi sana wameangamia kwa sababu ya hiki kitu. Unajua hata Samson yule mwanamke akambembeleza mara ya kwanza hakusema. Akambembeleza mara ya pili hakusema. Mwishowe mara ya tatu akasema acha tu nimpe hii siri. Kwa mtu anapokutafuta huwa hakati tamaa. Atakusemesha, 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 mwishowe unafanya nini? Unakubali. Sasa mstari wa 5, ndipo Sanbalati akatuma kwangu mtumwa wake vile vile mara ya tano. Mara ya tano. Jamani, wewe ulikuwa unanidharau kule nyuma. Sio ulikuwa unanicheka kule nyuma. Sasa unatuma tuma watu kwangu kwa ajili ya nini? Haitoshi, na barua ya wazi mkononi mwake. Sasa akaandika kabisa na maneno. Akaandika kabisa na maneno. Kwa mtu mwingine anasema jamani, yani amepiga simu, nimeona missed call, yani zaidi ya 4, amenitumia na ujumbe. Kweli si bora tu niende. Ametuma kabisa ujumbe. Ona ujumbe wake alivyosema. Naomba unisamee sana kwa yale ambayo yalitokea. Unajua huu ni ubinadamu. Ameomba msamaha jamani, si nimsamee. Unakwenda na maji. Kusudi ni ovu toka mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nayo yakaandikwa humo. Sikia, habari imeenea katika mataifa, naye Geshemu asema neno hilo hilo, Ya kwamba wewe na Wayahudi mwakusudia kuasi, ndio sababu waujenga huo ukuta, nawe wataka kuwamiliki, ndivyo wasemavyo. Sasa hapo wameshabadilisha upepo, si wamekushawishi mara tano umekataa, wanakuundia kashfa. Wanakuundia kashfa. Sasa hapo wamemgeuzia kibao, wanasema watu wanasema kwamba wewe lengo lako unahamasisha watu, unataka kumwasi mfalme, unajijengea himaya yako. Kwa hiyo unaona sasa, baada ya kuwakatalia mara tano, nia yao ya ndani inaonekana tena kwamba kumbe yote haya bado wananitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa sasa wanakuja kuonyesha sasa dhamira yao ya ukweli kwamba wewe hii kujenga ukuta hii unataka kuwamiliki watu. Kwa hiyo hii wanakutungia kashfa. Na ndivyo ilivyo, watu wakikutafuta kila mahali umenyoka, kila mahali umenyoka, kila mahali umenyoka, wanakuundia ishu. Sasa kutoka kwenye hiyo ishu ni kwa neema ya Mungu, kwa sababu wanakutengenezea hoja ambayo huwezi kuchomoka. Wewe fikiria, huyu wanataka kumchonganisha na mfalme kwamba wewe lengo lako unataka kuwamiliki watu. Unasikia? Nawe umewaweka manabii ili wakuhubirie huko Yerusalemu kusema yuko mfalme katika Yuda. Basi sasa ataarifiwa mfalme sawa sawa na maneno haya. Njoo basi tufanye shauri pamoja. Yaani wanakutengenezea alafu wanasema njoo basi tujadiliane namna ambavyo unaweza ukatoka kwenye hiyo kashfa. Umeona mwishoni pale wanasema njoo basi na tufanye shauri pamoja. Kwa hiyo wanaita ku blackmail, unamblackmail mtu. Sawa? Unasema kwanza wewe tuna kashfa yako, kuna hela umekula hapo. Hela nyingi tu umekula hapo. Hii issue tutaitangaza. Hii issue tutaipeleka kwa viongozi wako, au issue tutamwambia mkuu wako wa kazi. Lakini hebu njoo tujadiliane namna ambavyo tunaweza tukaitatua hiyo. Kwa sasa wewe kwa sababu ya hiyo hofu, kwa sababu ya hilo jambo, unaenda unakaa nao. Ukienda kukaa nao ndio umewapa nafasi, wanakupiga moja kwa moja. Sasa kwa Nehemia wakamtengenezea kashfa. Mstari wa 8, ndipo mimi nikatuma kwake wajumbe kusema, hakukufanyika mambo kama hayo uyasemayo, lakini kwa moyo wako wewe mwenyewe umeabuni. Nehemia alikuwa ngangali. Akasema hayo mambo unayoyasema wala hayapo, mimi sijayafanya, umeyatunga tu. Kwa hiyo ukitaka nenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa kuwa na ujasiri wa watu wa Mungu. Sio kidogo tu unaanza kutikisika, ni kweli. Simama imara. Simama imara. Kwa pamoja na kumletea hizo mambo hizo, akasema wapi? Mimi hao mambo mmetunga tu. Mimi sijafanya hayo mambo. Sasa mara nyingi sana huwa tuna panic. Ukishasikia kitu kama hicho, watu wanasema wanaenda kumwambia mkubwa wako wa kazi, sio wanaenda kumwambia meneja wako, wanaenda kumwambia mkurugenzi, unachanganyikiwa. Unaanza jamani, sasa inakuwaje? Na mara nyingi kama unakuwa hujasimama kwenye unyoofu, sasa unaanza kukumbuka kweli kuna vitu uliwahi kuvifanya huku nyuma, unaanza kuwa na hofu. Lakini kama hujafanya kitu na umesimama kwa Mungu kweli kweli, lakini hata kama umefanya, kwa sababu unalolifanya ni kusudi la Mungu, huangalii. Umenielewa eh? Kwa sababu unachokifanya ni cha Mungu kweli kweli. Hata kama kuna mambo umewahi kuyafanya huku nyuma, haikuvunji moyo, haikufanyi uiname, haikufanyi usakamu au uwe submissive kwamba ni kweli nimewahi kufanya kitu hiki, wataibua na cha nyuma. Kwa sababu hili ninalolifanya sasa ni la Mungu na ndilo ambalo limeinua vita, sitaangalia nyuma. Hata kama niliwahi kuteleza, lakini nitasimama katika hili ambalo nalisimamia la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho alichokifanya Nehemia. Sasa sikiliza mstari wa 9. Kwani hao wote walitaka kutuogofisha wakisema, italegea mikono yao katika kazi isifanyike, lakini sasa nitaitia mikono yangu nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Kwamba Nehemia alishajua kwamba lengo ni nini. Kwa anasema kwa maneno haya sasa nitatia nguvu mikono yangu niweze kufanya hii kazi kwa nguvu zaidi. Kuna mahali walikuwa wanajenga kanisa, ushirika mmoja hivi, watu wakaibua kashfa, mchungaji amechukua hela, amekula hela, maneno yakawa ni mengi. Na kwa yale maneno mchungaji akasema, sasa kuanzia leo mimi narudi nyuma kwenye mambo haya ya ujenzi. Kwa kweli mimi narudi nyuma kwa sababu sitaki kuchafuliwa huduma yangu. Kumbe ndio wanachokitaka wao, arudi nyuma, kanisa lisijengwe, lakini pia wao ndio wasimamizi wa hela. Kwa kuna vitu ambavyo unaweza ukawa unapambana navyo vikakurudisha nyuma. Haya ni mambo ya kawaida hata katika maisha yetu ya kawaida ya kila siku, katika familia, katika ukoo, sehemu za kazi, mambo yako hivyo. Haya, akasema hivyo. Sikia sasa mstari wa 10. Mstari wa 10 unasema hivi, 6:10, nikaingia nyumbani kwa Shemaya mwana wa Delaya mwana wa Mehetabeli aliyekuwa amefungwa, naye akasema, tukutane nyumbani mwa Mungu ndani ya hekalu, tukaifunge milango ya hekalu, kwa maana watakuja kukuua, naam wakati wa usiku watakuja kukuua. Sasa hao jamaa walivyoona njia zote zimeshindikana, wakaenda kumtumia mtumishi wa Mungu. Wakaenda kumtumia mtumishi wa Mungu. Huyu akaenda kwa Nehemia akasema, sasa Nehemia, naomba leo jioni tukutane pale kanisani. Tukutane kwa sababu usiku wanakuja kukuua. Kwa hiyo tukutanie wapi? Tukutanie kanisani ili tukafunge milango. Kwa maana kwamba hekalu kama hili huwa linakuwa wazi wakati wote ili watu waingie, wafanye maombi yao, waondoke, lakini kuna muda wa kufunga hekalu. Sasa huyu wanafungaga usiku. Sasa huyu jamaa anamwambia Nehemia, yeye maana alikuwa ni mhudumu wa hekaluni, bwana usiku twende tukafunge. Sasa sikiliza mstari wa 11, Nehemia anavyojibu. Anasema hivi, nami nikasema, je, mtu kama mimi nikimbie? Nikimbie? Naye ni nani akiwa kama nilivyo mimi atakayeingia hekaluni ili kuponya maisha yake? Sitaingia. Umenielewa? Akasema sitaingia. Siji. Kwa nini? Nikatambua na tazama, siye Mungu aliyemtuma. Kwa wakati fulani mtu anaweza kaja na neno kama vile ametumwa na Mungu kwako. Sikia. Lakini amefanya unabii huu kinyume changu, nao Tobia na Sanbalati ndio waliomwajiri. Kwa hata huyu mtumishi wa Mungu ilikuwa ni mradi wa Tobia na Sanbalati. Baada ya kushindwa kumuua Nehemia, wakasema sasa muitie kanisani. Kanisani hawezi kukataa, au si mtu wa ibada? We muitie kanisani. Nehemia akashtukia huu mchezo, akasema na penyewe siji, kwa sababu hii ni project, amelipwa huyu, amelipwa na kina Tobia na Sanbalati. Kwa kuna watu pia wanaweza kawa ni viongozi wa kanisa, wanaweza kawa ni watu wakubwa, wanaweza wakalipwa kwa ajili yako ili tu wakuangamize. Lazima uwe na macho ya rohoni kuweza kuona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni nani, lakini anaweza kulipwa, anaweza kutumika kukuangamiza wewe. Wewe unasema hii sasa amesema kuhani wangu, amesema kiongozi wangu mkubwa. Hapana, yuko ndani ya project. Watu wananunua mpaka viongozi wakubwa wanawekwa mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na akili, uwe na maarifa kama ya nani? Kama ya Nehemia. Na Nehemia kabla hajapata hii connection, alipoambiwa tu na mfalme sema, anasema nikamuomba Mungu. Kabla hajamjibu mfalme alimuomba Mungu. Kwa kitu chochote unachopewa connection, unachopewa, omba kwanza Mungu. Ukimuomba kwanza Mungu, Mungu atakuongoza, atakuepusha na yote ambayo mbele yako yameandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza sasa mstari wa 14.
Uwakumbuke e Mungu wangu Tobia na Sanbalati, sawasawa na hayo matendo yao, na yule nabii mke Noadia na hao manabii waliosalia waliotaka kuniogofya. Kwa huu mchezo ulikuwa tu sio akina Sanbalati na Tobia, mpaka manabii watumishi waliingia humo. Si kama unanielewa mtumishi wa Mungu? Si unanielewa anachokisema? Unapata connection. Lakini kumbuka alivyokuwa anaanza ilikuwa ni dharau, walimdharau wakamcheka. Lakini mambo yalivyoanza kuchanganya, tunapitia mambo haya mara nyingi sana. Tunapitia haya mambo. Lakini mstari wa 15 na wa 16 unasema hivi. Basi huo ukuta ukamalizika siku ya 25 ya mwezi wa Eluli katika muda wa siku 52. Unakumbuka kule nyuma yule Sanbalati alisema hivi, watajenga siku moja au yani sasa hapa tunapewa majibu, walijenga kwa siku 52, ukuta ukawa umekamilika. Ikawa adui zetu wote waliposikia, ndipo makafiri wote waliotuzunguka wakaogopa, nao wakakata tamaa sana machoni pao wenyewe, maana walitambua kazi hiyo ilivyotendwa na Mungu wetu. Umeona eh? Tena siku zile wakuu wa Yuda walimletea Tobia nyaraka nyingi, nazo nyaraka za Tobia zikawafikia. Kwa hiyo mwishoni mwa siku mradi ulikamilika na watu wakawaogopa. Kwa unaanza kwa dharau, kwa kudharauliwa, lakini mwishoni unakuwa na utukufu mkubwa na watu wanakuogopa na watu wanakuheshimu. Wale wale ambao walikuwa na kudharau mwanzoni, wale wale walikuwa na kudharau mwanzoni, wakasema anajenga hii nyumba hata ng'ombe akiegemea tu itaanguka. Lakini leo hii ukikamilisha, ndio ambao wanasimama, wanakuheshimu, wanakuogopa, wanasema huyu mtu sio mtu wa kawaida. Lakini ni kwa sababu gani? Kwa sababu umekwepa mishale mingi, umekwepa mbinu nyingi na hukujirahisisha. Hukujirahisisha, hukukubali kuuza utu wako. Kwa sababu leo mtu akikwambia hebu ninaomba, unajua mtu akitaka kukumaliza ni kitu kidogo sana. Ni kitu cha dakika moja tu. Mtu akitaka kukumaliza ni kitu cha dakika moja. Wewe kama mtumishi, kwa mfano leo tu kama wewe ni mtumishi, mtu anakwambia hebu naomba tukutane hoteli fulani hivi, naomba tukutane hoteli fulani. Yaani labda wewe hujui wameandaa nini, unaenda. Baadaye unapotoka tu pale, unapotoka watu wanakupiga picha, unaonekana kabisa huyu ni mtumishi anatoka kwenye hii guest. Alafu wao hawatatoka haraka kule ndani, wao si ndio wamepanga huo mchezo, inarushwa ile picha kwenye mitandao, watu wanaona hey, jamani tulimuona anatoka mahali fulani. Ona, utapata wapi muda wa kujitetea, kujieleza kwamba jamani niliitwa na fulani, tulikuwa na mazungumzo pale. Huo muda hutapata. Kwa tayari, yani kwa kitendo kimoja tu umechafuka. Lazima ujiulize, unaniita huko kuna nini? Na una mazungumzo yapi? Kuna mtu mmoja mimi akaona nitafuta sana. Bwana nataka sana tuonane na wewe. Nataka sana nionane na wewe. Bwana leo mimi sina nafasi. Basi hata kesho. Haya, kesho. Bwana naomba tena tuonane. Yaani ikawa mara nyingi sana. Na ananiambia tuonane mahali fulani, ananichagulia sehemu za kutaka kuona. Mwanzoni nilikuwa tayari, kweli nilikuwa busy. Lakini kadri alivyoendelea kuzungumza nikasema hiki kitu hakiko sawa. Nikamwambia, kwani ni kitu gani ambacho unataka tuongee hatuwezi kuongea kwenye simu? Ni kitu gani hicho? Kama mama yangu mzazi aliyeko mbali, vitu vyote hata vizito tunaweza kuongea kwenye simu. Kama mke wangu tu tukiwa mbalimbali kidogo, yeye yuko nyumbani, mimi niko kazini au kazini, Mambo mazito tunaweza kuongea kwenye simu. Ni jambo gani wewe ambalo ni zito hata tukashindwa kuongea kwenye simu? Una nini cha ajabu ambacho labda mke wangu au aniambia au mama yangu mpaka wewe utake tuonane ana kwa ana? Lipi? Bwana, ongea kwenye simu. Akasema basi nitakutafuta mpaka kesho. Mpaka kesho. Kwa hiyo unajiuliza alikuwa anataka kufanya nini? Alikuwa anataka kufanya nini? Maana yake alikusudia mambo mabaya. Kwa ndugu zangu, natakiwa tuwe makini sana. Tuwe na makini sana na unaitwa tu mahali. Wewe huyu aliitwa mara 5 lakini zote alikataa kwa sababu alijua kusudi sio jema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwamba wenye imara, kwako nitajificha, maji
Imara maji hayo na damu
yaliyo
yaliyotoka unisafi na dhambi Bwana, unifanya mshindi
kwa kazi zote pia siti
kwa kazi zote Bwana, sitimizi sheria
nijapofanya bidii, nikilia na kudhi, haya hayaishi makosa, ndiwe wa kuokoa.
Bwana.
Hakika Jehova, wewe ndiwe wa kuokoa tu Bwana. Maana sisi kwa akili na ufahamu wetu hatuwezi kujua nia ambazo watu wanaweka juu yetu Bwana. Tazama, tunategewa mitego kila siku, lakini Mungu ni nani atakaye tunasua na hiyo mitego isipokuwa ni wewe peke yako Jehova. Tumemsoma Nehemia Bwana, jinsi ambavyo alinyenyekeza kwako, akaomba kwako Bwana, hata ukafanyika kuwa njia katika kila hatua aliyokuwa anapiga kwenye ule ujenzi wa ukuta wa Yerusalemu. Ndivyo nasi Bwana tunatamani uwe kiongozi wetu, uwe dira yetu Bwana, ili chochote ambacho mwovu shetani anatutegea kupitia mawakala na maajenti wake, Bwana ukaweze kutunasua na hiyo mitego katika jina la Yesu. E Mungu, ninaomba asubuhi ya leo utuepushe na mitego ambayo tumekuwa tukitegewa na watu mbalimbali katika huduma zetu, katika kazi zetu, katika biashara zetu. Yawezekana Bwana hatujatambua ya kwamba wana lengo na kusudi, wanataka kuharibu kusudi letu, lakini wakati fulani tumewaona kama ni watu wema, lakini hawajawahi kuwa watu wema kwetu. Siku zote wametafuta kuharibu kusudi letu. E Mungu, ninaomba utusaidie katika jina la Yesu. Bwana, ninawatoa wanao ambao wako kwenye mitego, ambao mwovu shetani amewawekea mitego. Wengine wanatafutwa wapewe sumu, wengine wanatafutwa waweze kulogwa na wachawi, wengine wanatafutwa waweze kuvamiwa na majambazi. Lakini yote hayo kuna mtu ambaye ameyatega. Nami katika jina la Yesu ninategua mitego hiyo kwa ajili ya wana wako Bwana. Uepushe watoto wako na mitego katika jina la Yesu. Tunaomba Bwana utupe kicho chako, maana katika hofu yako ndio kuna kutambua mapenzi yako, katika jina la Yesu, amen.